Naitwa Lairumbe Laizer, ni mchumi lakini pia ni mshauri wa miradi na fedha. Kama mdau wa maendeleo na mdau wa Longido, kwa maana ya kuzaliwa Longido, lakini kwa nafasi pia ya kuwa mdau wa maendeleo, leo nimepita hapa Longido kwetu na nikaona nitumie TV mtandao ya Maa Online TV kufikisha ujumbe kwa Wanalongido, lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla. Huu ni mwaka sasa tunakaribia mwaka wa 2021 ambao ni kesho. Ni mwaka ambao kuna mambo mengi sana. Wanafunzi wanafungua, lakini pia kuna wanafunzi ambao wamefaulu sasa kutoka darasa la saba kwenda sekondari. Nimeona niwasisitize wazazi na walezi wote katika wilaya yetu hii ya Longido kuhakikisha kila mwanafunzi aliyefaulu apelekwe shule. Hata wale ambao hawakufaulu, kama wana namna ya kupata namna ya kwenda kusoma ufundi VETA wakapata ujuzi, ni vizuri pia kama wana uwezo huo. Elimu ni muhimu sana. Elimu ni ufunguo, kama tulivyosema, kama wanavyosema elimu ni ufunguo wa maisha. Na niseme tu kwamba wasisikilize sana washauri wengi wanaosema sasa watu wakisoma hawapati kazi, kwa wanakuja kukaa mtaani. Sio kweli. Elimu bado ni muhimu sana kwa Watanzania. Elimu bado kuna umuhimu wake. Kikubwa tu ni kubadilisha mitazamo kwa wale ambao wanaenda shule, kwamba waende shule wakiwa wanajua wanaenda kupata ujuzi na maarifa kwa ajili ya kuja kutatua changamoto ambazo zimezunguka jamii, nchi, pia kutatua matatizo ya watu na kuweza kujiajiri wenyewe. Kwa inavyotokea hawajaajiriwa, lakini waweze kujiajiri wenyewe kwa kuangalia changamoto zilizopo na namna ya kuzitatua, naamini watapata ajira na kipato. Kwa hiyo ni washauri sana wasibakize hata mtoto mmoja hajaenda shule. Lakini ni sambamba na hilo, ni washauri pia viongozi wa Longido, wawakilishi wa wananchi, madiwani, mbunge na viongozi wote ambao wana dhamana ya wananchi pamoja na wadau wote wa maendeleo, kuhakikisha wanawekeza katika maarifa kwa jamii ya Longido. Kuwekeza elimu, sio lazima elimu mtu aende shule, kwa maana ya kwamba kuna wakina mama ambao ni wajasiriamali, kuna vijana ambao wameshamaliza shule, kuna ambao hawakwenda kabisa, lakini kuna ile elimu ambayo inakuwa ni ya kivitendo zaidi. Kwa hiyo wawekeze katika kutoa elimu kwa vikundi vya wakina mama, wawekeze kutoa elimu kwa vikundi vya vijana na kwa jamii kwa ujumla. Maana mimi naamini Longido ina rasilimali nyingi sana. Tuna viwanda, lakini pia kuna maeneo ambayo ni vivutio vya utalii, tuna mashamba zaidi, pia tuna mifugo ambao ni 95% jamii hii ya Longido ni wafugaji. Wakipewa maarifa ya kutosha, wanaweza wakajua namna ya kutumia mifugo walionayo, ngozi ya mifugo walionayo, nyama, maziwa na kila kitu ambacho wanacho kutumia kwa faida na sio kwa ajili ya utamaduni tena. Kwa ni shauri uongozi wa wilaya na wadau wa maendeleo waanze kutoa elimu hasa ya ujasiriamali, elimu ya ubunifu, elimu ya fedha, kwa maana ya namna ya kuwa na nidhamu ya fedha, kumiliki fedha, kukuza mitaji, lakini namna pia ambayo wanaweza wakajiwekea mazingira ya kuweza kukopesheka na taasisi za kifedha na wadau wengine wa maendeleo. Wawekeze kwa wananchi, waandae makongamano ya biashara kwa wananchi, waandae fursa, makongamano ambayo yanalenga kuonyesha fursa kwa wanalongido, ili Jamii yetu hii ichangamke. Naamini Wanalongido ni wachapakazi, lakini wanakuwa tu hawajapata watu wa kuwaonyesha njia kwamba fursa zipo wapi na watazitumia vipi. Lakini tukianzisha makongamano na semina mbalimbali, watakuja watu kutoka maeneo tofauti tofauti, watabadilishana mawazo na watajua kutumia rasilimali zilizopo ndani ya wilaya yao na ndani ya Tanzania na wakati mwingine nje ya nchi. Kwa hiyo kwa mwisho wa mwaka huu ni shauri tuanze mwaka na mambo mpya. Tuache utamaduni wa kuishi kama kawaida. Tuchangamkie fursa zilizopo, tutafute fursa, tuulize fursa, lakini pia tuwasumbue viongozi wetu kutuonyesha fursa na kutuletea fursa. Mwisho kabisa ni watakie mwaka mpya wenye baraka tele na Mungu awabariki katika mipango yenu ya mwaka huu unaokuja. Asanteni sana.